Mbili, moja, twende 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 twende.
Assalamu alaikum wa Tanzania, assalamu alaikum wananchi, washabiki, wanachama wa klabu ya Young Africans, assalamu alaikum wanahabari wenzangu. Leo ni siku muhimu sana, ni siku ambayo tuliisubiri kwa muda mrefu, ni siku ambayo Yanga inataka kuzungumza. Ni kweli tunafanya press mara kadhaa na wakati mwingine hadi kudhihakiwa Yanga kwa press bwana, kila siku press, bila kujua faida ambazo kiundani zimepatikana kutokana na wingi wa press ambazo watesi wetu walikuwa wakizitumia kama dhihaka. Sasa leo Yanga inazungumza, siku nyingine inafanya press. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha hapa, lakini kuweza kutupa fursa hii ya kuzungumza na nyinyi wanahabari ambao mtapeleka ujumbe wetu kwa Watanzania hususan wananchi. Ndugu zangu, nianze na neno moja. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. It's not easy. Ilikuwa ngumu sana, lakini hatimaye tumefanikiwa kutimiza malengo yetu ya msimu. Watu wengi tunatakiwa tuwashukuru, makundi mengi tunatakiwa tuwashukuru, lakini kundi au wa kwanza kushukuriwa anatakiwa awe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Binadamu mnaweza mkapanga mipango yenu, mkafanya jitihada zenu, lakini kuna kitu kinaitwa kudra. Kudra ni mipango aliyopanga Mungu. Yaani kuna jambo lishapangwa kwamba leo saa 6 waandishi watakutana na Haji Manara GSM headquarter. Hiyo ni mipango ya Mungu. Au fulani atafariki kesho, au kesho kutwa itatokea ajali mbaya ya treni katika nchi fulani au katika mji fulani. Ni mipango anaoipanga Mungu, inaitwa kudra. Kudra inaondoka kwa kitu kimoja tu, yaani Mungu akishapanga. Ndio maana wanadamu tunatakiwa tunapotoka asubuhi majumbani tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na kudra zake, kwa sababu unatoka nyumbani asubuhi, shapangwa wewe ugongwe na gari, lakini dua peke yake ndio inaondoa kudra. Yaani only dua ndio inaondoa kudra. Yaani kudra ikishapangwa, dua inaweza ikafuta mipango ya Mwenyezi Mungu, hususan ile ambayo umeiombea dua isikutokee. Hasa wa kwanza kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Inawezekana mipango ilikuwa mingine, lakini na sisi tulimuomba sana yeye Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu tushinde ubingwa, na alhamdulillah tumeshinda. Wa pili wa kuwashukuru ni kundi la wachezaji wetu na benchi lao la ufundi. Wachezaji wote wa Yanga sio tu wanatakiwa washukuriwe, lakini wapongezwe na benchi lao la ufundi. Wamefanya kazi kubwa sana, kazi ya kutukuka.
Kazi ya maana sana, kazi ambayo kila mmoja wetu ameiona. Nitakuja kuwazungumza hawa baadaye katika eneo la pongezi, lakini lazima nao tuwashukuru benchi la ufundi, wachezaji wetu, lakini tuwashukuru sana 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 wanachama na washabiki wetu waliokuwa wakijaa kwenye viwanja kote nchini. Juzi juzi nilikuwa naangalia hapa statistics zangu mwenyewe tu, hawajatoa bodi ya ligi, zangu kwa vyanzo vyangu so far, na inshallah bodi ya ligi watasema tumeongoza tena kwa mapato ya milangoni, kwa maana ya namba ya washabiki msimu mzima mpaka sasa hivi. Kwa mara nyingine tumeongoza. Bodi watatuambia kwa kiasi gani, idadi gani, lakini kwa data nilizonazo so far tumeongoza. Mechi ya jana kwa mfano ilikuwa saa 2:30 usiku. Si kawaida sana mechi za ligi ambazo hazihusishi Yanga na Simba kujaza kwa levo ile, hasa za usiku, usiku mkubwa wa saa 2:30, lakini utaona namba ya washabiki waliojitokeza. Ukienda kwenye huko viwanja vya mikoani ndio kabisa tumepata full house kwenye karibu viwanja vyote ambapo tumeenda kucheza, ukiacha Kigoma ambacho nadhani timing ya wenzetu waliotupeleka kule haikuwa barabara, lakini viwanja vyote Mbeya, Mwanza, Arusha, Tanga, kote kote tumepata watu. Songea tulikwenda, na Songea kule walitisha zaidi. Kwa hiyo kundi hili la washabiki na wanachama tunawashukuru sana kwa kuisupport timu yenu. Na hapa ndio nataka niseme ile habari ya press. Wakati wote tukifanya press, tukiwapa matumaini, tukiwaimbisha kuhusu Return of the Champions, tukiwaambia mipango yetu, mikakati yetu, tukiwajenga confidence washabiki wetu. Wengi mlitudhihaki, tunafanya sana press, lakini kundi lile la waandishi hili hamkuacha kuja, mlikuja mkaripoti, hamkuwa sehemu ya dhihaka za zile press zilizoitwa kila siku Yanga Press. Faida tuliopata kubwa ya zile press ni watu kujaa viwanjani na kutengeneza confidence katika mioyo ya washabiki na wanachama wa klabu hii. Kundi lingine la kuwashukuru ni la viongozi. Viongozi wa klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji walitoa ushirikiano mkubwa ambao ulifanikisha kutimiza malengo ya msimu huu. Walikuwa watulivu panapokuwa na challenges. Dr. Msolla, Mungu amemjalia utulivu, ni muungwana, anasikiliza. Yeye na kamati yake ya utendaji walituongoza kutufikisha hapa ambapo tulipo hii leo. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Nisije nikawasahau kabla ya kuingia kuwashukuru wengine. Ndugu zangu wanahabari, nyinyi mchango wenu, naomba nivue kofia kwa heshima yenu. Mmetusaidia sana. Wengi wenu mmetusaidia sana, ingawa najua miongoni mwenu wako waliojaribu kutufanyia ndivyo sivyo, lakini wengi wenu mmetusaidia sana. Kwanza kwa kuripoti taarifa kwa usahihi wake, lakini pili kushiriki mikutano yetu yote ya habari tuliokuwa tukifanya hapa Serena na mara nyingine kwenye makao makuu ya klabu yetu. Zote mmekuja, mmefanya coverage kubwa, Wote kipekee hapa Azam TV ambao ni media partner wetu, mmeendelea kustawisha mpira wa miguu wa nchi hii. Mna deserve tuzo maalum kutoka kwenye mamlaka kubwa zaidi yetu kwa kazi kubwa mlofanya ya kustawisha maendeleo ya mchezo huu ambao sasa hivi umeshadhihiri kwamba ndio kitu kinachopendwa zaidi Tanzania kuliko kitu chochote.